Nisikilize. Yeye hakuelewa. Yeye alichokifahamu kwamba yule mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye labda ni awala yangu. Nielewe basi. Sio kwamba huyu mwanamke ana nidhamu.
Sikenda. Ifana TV hapa. Kachopoka kanikimbia. Bado uchizi wake anaendelea nao. Kwa hiyo kanizugazuga mimi hapa kasubiri nimepitiwa na usingizi. Kaifa kaondoka. Huyu kumbe bado hajanijua vizuri kichaa changu. Wakati mwenzie petroli na kunywa afu na inusa. Sasa subiri. Yaani nikimkuta mazingira ambayo sielewi. Hivi hajanijua mimi eh? Au sheria haijui? Alipo nipo. Wa ndani atoki, wa nje aingi. Hivi mwanaume mimi ananichukuliaje? Yaani ananionaje mimi? Ana na mimi chizi, ana na mimi punguani, ana na mimi nini? Msubiri kwanza. Bwana niende chooni nirudi. Nikamfuate kila kijiwe, kila maskani, anaposhinda anapokaa nikimkuta. Wewe nitakamwashia hatu.
Hakuna mtu ambaye namuona wa thamani kwangu kama wewe. Huyu mimi nitazungumza naye tu na atanielewa. Wala hata usijali. Hakuna mtu mchagua. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ninakuahidi ni kwamba nitajitahidi kuhakikisha anakuwa mtu sahihi. Sio, umeelewa vizuri? Nakupenda sana. Nakupenda sana. Katika maisha yangu wewe ni namba moja. Yaani Mungu wa kwanza, wa pili wewe. Sijui umenielewa vizuri. Basi nitapiga simu baadaye. Tutazungumza tena. Nisikilize basi, nini tatizo?
Toroka ndani na kuita na kutafuta sikuoni. Umekuja kujificha huku, bado unaendelea na simu zako za kishenzi. Tulikuwa tunagombana nini kila siku mimi na wewe kuhusu hizi simu?
Hivi unafikiri kila mtu unayezungumza naye kwenye simu ni mwanamke au ni mke wangu?
Kwa michizi. Michizi, mimi sielewi. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Unajua nilikuwa wapi?
Wewe si nimekuwa.
Natoka ndani nakuja chooni nasimama hapa na kusikia unazungumza. Sitaki maisha yao mlete simu. Wewe hivi unatafuta nini kwani wewe dada? Eh? Unanitafuta nini ndugu yangu? Mbona unataka kutafuta ni matatizo? Hebu niache. Samani mama, samani, samani mama wangu. Nisamehe jamani. Nisamehe mama, sikujua. Yaani mume wangu. Sijaniambia kumbe nilikuwa ni mama huyu jamani. Si ungenielekeza kama ni mama unazungumza naye hapo.
Wivu utakuwa. Wivu utakuwa wewe mwanamke. Mtizame. Una taibu. Mimi nimekupisha kule kwa sababu najua nikipokea simu utaniletea kelele. Nimeamua kuja kukuzungumza na mama yangu. Namuelewesha kwa sababu yule uliyomtukana Lucy ni mdogo wangu, ni mtoto wa mama yangu mdogo. Una taibu.
Huyo hapa anapiga tena.
Hana shida tena, ongea naye sasa.
Msiwezi. Sijajua mume wangu.
Nipe simu yangu. Mtu uliyemtukana muda ule alikuwa ni dada yangu. Yule nimezaliwa naye tarehe moja, tumekuwa pamoja. Ni mtu ambaye tunazungumza masiala mengi.
Sasa dadako unazungumza naye pia. Dadako kweli mume wangu?
Hata ungekuwa wewe, mimi naongea na simu na kakaangu ambaye yani tunavyozungumza huelewi, unajisikia.
Sasa unauliza mtu anakuelewesha. Mtizame vile. Sura limekushuka. Okay. Ndio itakushinda.
Mambo ya kuvamia vitu haya. Mimi kwa sijajua naongea na nani, kumbe mama mkwe. Mungu wangu. Sasa itakuwaje atakija? Nitamwangaliaje? Sawa.